Hapa mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, niambie.
Katika vibanda umiza pale nimeona umeitazama mechi toka imeanza mpaka dakika 45.
Mechi nimetazama.
Umeitazama?
Nimeitazama.
Unaitwa nani kwanza?
Mechi nzuri. Naitwa Chiledi wa Chiledi.
Mbona kama umepoa ni tofauti na ulivyoingia?
Kupoa ni kawaida, kupoa ndio hali yangu, ndio jinsi nilivyo.
Ni kitu gani kimekuboa kwenye mechi? Kwanza wewe shabiki wa timu gani?
Mimi bwana mwananchi.
Wananchi.
Yes.
Sasa Wananchi, mbona kama ulivyoingia ni tofauti na sasa hivi ulivyo? Magoli mawili.
Huo mfukunyuku huo mwandishi, mfukunyuku.
Magoli mawili tayari.
Magoli mawili ya kwenu, sio ya kwetu.
Nakumbuka lakini ulisema lazima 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 Simba apoteze. Imekuwaje tena?
Simba hawezi kupoteza kwa KMC sababu huo ni ukweli, kwa sababu kama Simba na KMC kama familia moja, baba mmoja mama mmoja, kila kitu wanachotumia wanatumia pamoja.
Umebadilika tena.
Sasa kuna nini tena?
Kwa hiyo unataka kutuambia KMC wamewaachia Simba.
KMC yani pale dam dam, KMC na Simba kitu kimoja.
Wamewaachia.
Hata ukiangalia pichi ya kwao wote, pichi ya Simba, pichi ya KMC. Sasa kuna nini?
Wote ni sawa.
Wote ni ndugu moja.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika pale KMC kupoteza mechi ya leo ni halali kwao, kwa sababu wao ni wamoja na Simba, wanatumia uwanja mmoja, wanatumia kila kitu kimoja
wanacheza na familia. Kwa wamewaachia tu.
kabisa, familia moja.
Wamewaachia tu.
Wamewachia, wanaongezea ongezea ili wapate gepo ya kuwapunguza Yanga kali.
Yes.
Yeah.
Ya kweli leo ndugu yangu.
Kutoka moyoni.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini? Unawaambia nini? Unawaambia nini mashabiki au wadau wa soka au mashabiki wa Simba?
Wadau, mashabiki wa Simba wafurahi, lakini adhabu yao iko pale pale. Wao wafurahie mechi zao na sisi tutafurahia mechi zetu, na tukikutana naye tunamkanyaga tena kwa mara nyingine.
Mnyama anasema mtakufa.
Na niwape kitu kimoja mashabiki wa Simba, yani furaha yao imekuja baada ya Azam kumfunga Yanga. Yani walikuwa hawana furaha kabisa. Furaha imekuja baada ya Azam kumfunga Yanga, ndio kidogo wanajiamini, wanapata nafasi nyingine ya kusema, ya kuongea, kutamba mtaani. Lakini bila hivyo walikuwa hawana nafasi ya kuongea wala kutamba mtaani.
Azam bado mnakutana naye.
Azam tunakutana naye sasa, ndio utamuonea huruma Azam kama tunakutana naye, kwa sababu ndio atakuwa tayari kashakutana na mtu mwenye hasira kali.
Twende tukamalizie kipindi cha pili.
Kipindi cha pili tukacheki, lakini tunacheki hakuna mpira wa burudani.
Tukacheke. Lakini kuna mabao yataongezeka lakini.
Lakini mwandishi, usimeangalia ule mpira una burudani kweli?
Kuna mabao yataongezeka lakini.
Ngoja mwandishi, usimeangalia ule mpira.
Mimi naona burudani.
Burudani hakuna mule.
Unatisha sana.
Hakuna mpira, butubutu tu.
Unatisha sana.
Hamna mpira burudani.